Jina naitwa Tajiri wa Siku Maskini wa Mwaka. Natokea kijiji cha Mchinga Moja, mkoa wa Lindi. Mshabiki wa Yanga Afrika. Hivi vitu nilivyovaa vitu vya asili hapa na soketi ya chaji na chaji simu yangu ya kuja kufanya mawasiliano na mtu aliyekuwa kwenye benchi la ufundi pamoja na mimi. Waliokuwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Unajaribu kuzungumzia mambo gani yale?
Ninavyozungumza benchi la ufundi manake nazingatia kwamba katika mchezo wa leo, je, nimekuja kutafuta nini? Zaidi ya pointi 3 sina lingine, natafuta pointi 3 niweke kibindoni nilizo nazo nyumbani.
Unadhani kama matokeo yatakuwa mabaya utaweza kuondoka ukiwa hivi au italazimika ubadilishe?
Naweza kuondoka sababu mchezo kuna matokeo matatu. Inatakiwa ushinde au ufungwe au draw. Sasa nikitoka hivi naweza nikatoka, lakini kwa roho yangu imezunika sababu nilivyotoka nyumbani nimejipamba. Yanga Afrika timu kubwa na Namungo FC ndio mwaka wake wa kwanza kupanda daraja, na hakika natakata kidevu mbele ya uwanja wa kwao.
Umbali wa kutoka unako kijiji unachoishi mpaka hapa ni unatumia usafiri gani na unatumia muda gani?
Hapa kutoka mpaka sehemu ya tukio mpaka kufika hapa nimetumia masaa 3.
Kwa usafiri gani?
Usafiri nimetumia gari. Kisha mechi inalazimika kurudi nilikotokea. Lakini furaha yangu yote nipate ushindi pointi 3. Ujumbe wangu kwa mashabiki wa Namungo, wakae tu kupigwa kichapo cha goli 2-0 na Yanga Afrika kwa uwanja wa nyumbani kwao Namungo, na hakika wanakufa 2-0.